Aya, sasa sogea karibu yangu nikuchumu.
Hapa kwa kuwa mimi ndo mwanaume, kwa hiyo ni vyema ukasogea nikuchumu.
Bana, mi naona aibu. We fumba tu macho, nitakuchumu mwenyewe.
Eti eh? Aya. Hem, subiri kwanza. Huyu mbwa anatoka wapi tena jamani? I'm coming babe, okay?
RK, kuna ndoto nimeota, lakini sijajua hiyo ndoto inamaanisha nini.
Ndoto gani?
Nimeota kuwa kuna mtu amenitokea na kunirushia tunda nilile kwa madai ya kwamba yeye ni malaika amekuja kutusaidia sisi kutoka hapa. Sasa akawa ameniamuru nilile lile tunda kwa madai ya kwamba nitaona njia kutoka humu ndani.
Vizuri. Hiyo ndoto ni kweli, ila usije ukathubutu kula chochote hapa ndani.
Ndio nini sasa? Kwa nini nisile wakati hiyo ndoto ni kweli?
Ndiyo, ndoto ni ya kweli na ina ujumbe kwako, ila hayo mengine ni mtego. Ukila tu utakufa.
Kwa hiyo ina maana yule alionitokea sio malaika?
Hata mimi nimepata ndoto ya hivyo hivyo. Yule sio malaika, na kama angekuwa malaika basi hata ungemuona.
Mimi nimemwona sasa. Huenda niliomuona mimi ni malaika.
Shika maneno yangu, yule sio malaika, ila kama utaamini kwamba yule ni malaika, basi utaitii sauti yake. Lakini kama utanielewa, utafanya kama nilivyokuambia. Ukienda tofauti, tutakutana mbinguni.
Ilizi nyingine inabidi wakapatiwa wale vijana mle ndani, ili na wao wasije wakazurika na ule mzimu.
Ni sawa tu, ila sijajua tunawezaje kuwapa sasa, maana mle ndani panatisha.
Hiyo kazi niachie mimi, nitazipeleka.
Sawa.
Sasa hivi wewe nenda nyumbani ukaendelee na kazi zako, acha mimi niendelee na michakato. Kesho asubuhi nitakupa majibu.
Wewe una shida gani? Na umefikaje hapa?
Mimi nilikuwa nachota maji kisimani, nikakutana na mzimu. Nilipopiga kelele, ghafla nikajikuta niko hapa.
Do. Pole. Chukua ile koti uvae. Maana naona unahisi baridi sana.
Asante.
Msiogope, mimi wala sio mbaya wenu. Nimekuja hapa nahitaji kuambia siri moja. Endapo mtanisikiliza, mtatoka salama hapa ndani.
Tunakujua vizuri, wewe sio binadamu wa kawaida. Happy, huyu mtoto atakuwa ni mchawi huyu.
Mimi sio mchawi, ila nimetoka na nguvu za kichawi.
Kwa hiyo unataka kutuambia unaweza ukatusaidia sisi kutoka hapa ndani?
Hicho ndicho kilichonileta hapa. Nahitaji kuwasaidia.
Happy, unataka tumwamini huyu mtoto?
Ila nahisi anaweza akatusaidia sisi kutoka hapa.
Haya, tuonyeshe hiyo njia ya kutoka hapa.
Njoni mnifuate.
Huyu mtoto amewaambia nini?
Katuambia anataka kutuonyesha njia ya kutoka hapa ndani.
Eh? Ina maana mmesahau kama huyu mtoto ndo alisababisha mwenzetu akadondoka kwenye ghorofa?
Alafu kweli. Da.
Wewe mtoto, hebu njoo hapa.
Mimi nilikuwa namtafuta mtu wangu. Ila simu ambapo nilitarajia nitamkuta sijamkuta. Nahisi atakuwa amechukuliwa na mzimu.
Pole sana. Mimi kuna tukio nimekutana nalo linatisha sana. Sijui ndo mzimu wenyewe ule.
Tukio gani?
Kuna mkaka amevaa sweta na cheni yenye msalaba. Alikuwa amemshika mdada mmoja hivi mweupe amevaa miwani. Yaani alichomfanyia yule dada.
Inatisha kwa kweli.
Amemfanyaje?
Amemvua nguo kwa nguvu na akambaka. Alipoanza kupiga kelele tu akamnyonga akamtupa nje.
Nimeshamjua. Na mimi toka siku ya kwanza nilimuhisi, ila hakutaka kuniamini. Sasa ngoja.
Kale kadada karembo kalikuwa hapa, kameenda wapi tena pamoja? Anyway, kama nginja nginja. Amejuaje? Yaani alioleta hichi kitanda hapa kama ameota, na ambapo sijalala sijui miezi sijui miaka. Hapana lala. Ngoja. Nijipumzishe hapa Mura. Wewe naitaka eh? Naona unaitaka vita hapa, kama vita ni vita. Rozari si ninayo? Kenge bru wewe. Kama nginja nginja, sikuogopi mimi. Unanichukuliaje wewe?
Samahani sana ndugu zangu. Alakei, nimeshakubali wewe ni msaada mkubwa kwetu. Na kwamba mara moja uje uone kitu kilichotokea huko. Huenda ukaelewa ni kipi kinaendelea.
Kuna nini kwani?
Sielewi sasa, ndio maana nimekuja kwako kuomba msaada. Wewe njoo tu ujionee mwenyewe. Alakei, tafadhali.
Mama!
We ni nani?
Usiniogope. Naitwa Ngoi. Benle ameniambia nije hapa. Hata mimi nilijikuta nipo humu ndani kimiujiza. Siku moja nilikuwa nachota maji kisimani. Wakati narudi, nilikutana na mzimu wa kutisha sana. Nilipopiga kelele tu, nilijikuta nipo humu ndani nimelala.
Hata sisi kilichotukuta ni hicho hicho. Tulikuwa kwenye gari, huyo mzimu akatutokea. Tulipopiga tu kelele tukajikuta tupo ndani ya ile jumba.
Pole. Japo kuna njia ambayo inaweza kutusaidia kutoka humu ndani.
Njia ipi hiyo?
Hilo tunda ambalo ukila tu, basi njia itakapofunguka unaweza kutoka humu ukiwa salama.
Una uhakika gani kwamba nikila hili tunda nitaweza kuona njia?
Sio wewe tu utakayekula. Mimi nimekula, Benli amekula na wengine wamepelekewa wale. Maana yake ni kwamba sisi wote tulikuwa humu ndani tukila, njia inafunguka na wote tunaondoka.
Hiyo ndoto ni kweli, ila usije ukathubutu kula chochote hapa ndani. Ila usije ukathubutu kula chochote hapa ndani.
Najua una wasiwasi, ila kama utakuwa tayari kuendelea kukaa humu ndani, nipe tunda langu niondoke.
Yaani ilikuwa ni hapa hapa.
Kwani umeona nini?
Ni kitu ambacho kukielezea siwezi. Na ndio maana nimekuita ujione mwenyewe. Labda itakuwa ni chumba kingine pale tuangalie.